Hii leo tuko hapa kilomita 19 kutoka tukio la kwanza la 29 Oktoba lililotokea Kimara Baruti. Hadithi zetu za rejea zinasema jambo la kwanza ni kuchunguza na kubaini chanzo halisi cha ghasia zilizotokea wakati wa uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 na siku chache zilizofuata. La pili ni kuchunguza lengo kuu lililokusudiwa na waliohusika katika kupanga kutekeleza vitendo hivyo vya ghasia na uvunjifu wa amani. Tatu ni kuchunguza na kubaini madhara yaliyojitokeza kutokana na ghasia hizo, ikiwemo vifo, majeruhi, uharibifu wa mali, miundombinu pamoja na madhara ya kiuchumi na kijamii. Nne ni kuchunguza mazingira na hatua zilizochukuliwa katika kubaini na kukabiliana na ghasia zilizojitokeza. Tano ni kupendekeza maeneo yanayohitaji kuimarishwa zaidi ili kuongeza uwajibikaji wa viongozi na raia kwenye kulinda amani, utawala wa sheria, haki za binadamu, utawala bora na mifumo madhubuti wa majadiliano ya kisiasa, kijamii na kiuchumi hadi kufikia maridhiano ya kitaifa na kuhakikisha vurugu kama hizi hazitokei tena. Na nne ni kuchunguza jambo lolote ambalo tume inaona kuwa ni muhimu na linaendana na majukumu yake.